Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Boss Lady bwana.
Zari the Boss Lady. Tajiri.
Zari wa moto?
Yuko vizuri. Tajiri kama tajiri.
Zari wa moto?
Wa moto zaidi.
E bwana, Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha hiyo kwenye akaunti yake Instagram. Watu wanasema kwamba Zari ndo mwanamke pekee ambaye anapata pesa nyingi sana kutoka kwa Diamond za matumizi ya watoto, kwamba katika wale wanawake wote watatu mtu ambaye anapata kipunga kikubwa ni Zari the Boss Lady. Hayo ni maneno ya timu yake. Wewe unasemaje?
Mimi naweza nikasupport nikasema ni kweli kwa sababu zifuatazo. Kwanza ndo ana watoto wengi kuliko ambao wamezaa nao Diamond.
Sawa kabisa.
Kwa maana yake ana watoto wawili, wale wengine wana watoto moja moja.
Sawa kabisa.
Lakini pia wanasema kwamba kunapo nchi inapozidi kuendelea zaidi, ndo na gharama ya maisha inaongezeka zaidi.
Sawa kabisa.
Ukiangalia South Africa ni nchi ambayo imeendelea sana kuliko hizi Kenya na Tanzania.
Sawa kabisa.
Kwa maana kule matumizi ya kina Zari yapo gari ni yako juu.
Sawa kabisa.
Unaona, kwa maana yake pesa inayotakiwa sasa apewe kama huko labda wanauza tuchukue labda kilo moja ya sukari labda ni shilingi 2000.
Ndio.
Manake unakuta kule South Africa hata ni 5000, eh? Au kuipata ni kazi tu, yani changamoto kwa sababu ya watu afu na maendeleo ya ile nchi. Kwa manake gharama, yani matumizi ya kule inakuwa kidogo yako juu kulinganisha na huku kwetu.
Okay.
Umeona? Inawezekana. Kwa manake hapo lazima kidogo pesa anayopewa yeye kwanza kuweka factor ya watoto ni wawili. Kwa kama huyu hapa anaomba hela ya nguo, huyu hapa anaomba hela ya nguo ya watoto wawili. Hamisa ataomba hela ya nguo ya mtoto mmoja, huyu hapa watoto wawili. Unaona, kwa maana ile inazidi kama ni 20,000 ya nguo, huyu hapa anapewa 40,000. Kwa hiyo lazima kidogo iwe tofauti.
Lakini pia upendeleo wa upendo huoni upo hapo?
Na yenyewe pia.
Upendeleo wa upendo.
Na yenyewe pia hiyo inaweza kachangia kwa sababu kwa mfano kama kipindi kile timu yake iweza kutusanua kwamba Zari alipewa zawadi siku ile siku ya kina mama.
Okay.
Alipewa zawadi na Diamond.
Kwa sababu hata kuonekana tu, inavyoonekana tu kwa machoni mwa watu, Diamond ana ukaribu na Zari sana kulinganisha na wale baba
Kuliko wale wengine kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu hapa kidogo ana kaupendeleo fulani ambao anakapata kutoka kwa Diamond. Yeye mwenyewe Diamond anakia anasema kwamba najivunia kuzaa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ukiona mtu anasema najivunia kuzaa, kwa wale wengine hajivunii kuzaa nao. Ila huyu najivunia kuzaa na Zari kwa sababu ni mwanamke anayejua.
Sio kwamba eti wale wengine hajivunii. Mbona wewe unatafsiri vibaya?
Hamna ndugu yangu, unajua kuzaa na Zari the Boss Lady kwa sababu ni mwanamke.
Yeye anasema najivunia kuzaa na Zari the Boss Lady, lakini si kwamba wale wengine sijivunii kuzaa nao.
Hakutaja hajivunii. Yaani mimi ndo nimeongeza. Kwa mfano anasema sasa najivunia kuwa na mtoto. Kwa maana yake kuna wengine
ni miongoni mwa wanawake ambao wako bora, lakini wale wengine pia ni bora.
Sawa. Lakini Diamond mwenyewe anasema kwamba kwa sababu ni mwanamke ambaye anajua wajibu wake katika malezi ya mtoto. Kwa wengine wanaonekana kusema hivyo kunaleta changamoto kwamba kuna wengine labda hawajui wajibu wao katika kulea watoto wao.
Zari hapa kaja kaandika mood, I need a vacation.
Okay.
Mood, I need a vacation.
Pendeza.
Baada ya kuandika hivyo, comment hapa za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba take me with you. Anasema kwamba first to comment. Zari the Boss Lady akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba mwanamke kuvutia bibi. Wapi mama T? Kwa sababu kwamba nitakubebea begi my dear, maana mapicha kila kona. Kwa sababu kwamba huyu hapa anasema kwamba vacation, alafu akacheka. Kwa sababu kwamba come to America bibi. Kwa sababu kwamba ndio maana mimi najikutaga boss kwa ajili yako mama T. Unanikoshaga sana mama.
Anampenda. Kwamba anajikuta yeye ni boss kwa sababu ya anamshabikia Zari the Boss.
Kwamba ndio maana mimi najikutaga boss.
Na hapo labda ndio maandalizi ya kuja Tanzania, maana tarehe 2 sio mbali, na tarehe 2 maana yake ndio siku ya tukio. Kwa maana yake itakiwa afike hata tarehe 1.
Leo ambapo leo ni tarehe 30.
30. Kwa maana yake kuanzia hata kesho anaweza kafika tarehe 31 kesho hiyo, tarehe 1 akawepo Bongo, tarehe 2 tukio lenyewe likafanyika ambao watakuwa wana introduce bidhaa mpya, Wana jambo lao.
Wana jambo lao. Hatujui sisi ni
Kwa maana yake tarehe 2 wanafanya hilo tukio linafanyika, huenda anaweza kamaliza kaondoka zake. Kwa hiyo huenda ndio anaweza kaja Bongo tukapigania mastori mawili matatu hapa tugeza.
Hata upunga, hata kipunga huko kwenye mambo yao huko tukapiga.
Mimi si lagi za tofauti kwenye harusi. Hizo za asili tunazindua nguo. Si lagi.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba ukiandika hivyo mama anapata tabu sana kukueleza. Ana maana gani huyu?
Kuelewa au?
Kukueleza.
Au kama rais labda kuna maisha kukueleza.
Kukuelewa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba lakini Anasema kwamba lakini we mama unatishaga kinoma, kwa sababu kwamba Zari wi, kwa sababu kwamba wanasema umezeeka, mbona mimi sioni kilichozeeka hapo mama?
Bado mpya, bado mzuri.
Shabiki hao wanasema unazeeka, wanasema umezeeka, mbona mimi sioni kilichozeeka hapo?
Kwamba mbona mimi sioni umezeeka sehemu gani?
Wapi ulipozeeka?
Wapi? Kwa sababu mtu akishazeeka kidogo mambo yanabadilika, ngozi inaanza kusinyaa, kila mambo yanakuwa yanabadilika mdogo mdogo, lakini Zari mbona anaonekana bado mpya, anafanya mazoezi,
Mwingine sawa kwamba Mama T kwenye ubora wake, kwa sababu kwamba Mama T Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba vacation. Mwingine sawa kwamba Mama T kama Mama T, kwa sababu kwamba really boss lady, kwa sababu kwamba Mama T, kwa sababu kwamba loading to Tanzania, kwa sababu kwamba umependeza, kwa sababu kwamba girl, what you're talking about, kwa sababu kwamba boss lady much loved you, kwa sababu kwamba yani wewe unawakomesha, wewe unawanyosha.
unawanyosha.
Yeah, so jiandae watu, Juma Lokole Zari anakuja bwana.
Juma Lokole haogopi. Alafu Juma Lokole unajua hayupo Tanzania, yuko Dubai.
Okay.
Anakwambia yupo kwa muda wa miezi miwili. Yuko kula, anakula burudani.
Dubai kule.
Kwa hiyo Zari hata akija hatomkuta. Kwa ameenda kula mapumziko kidogo mara moja moja, sio mbaya. Na muone yupo kwenye mahoteli nini, yupo na marafiki zake. Yuko vizuri sana. Kwambia tumia pesa ikuzoee kwamba unapoishi, unapofanya kazi kumbuka na kuishi. Kwa hiyo Juma Lokole amefanya kazi pale, amesema sasa ngoja nikaishi kwanza. Ameenda kuishi kula bata. Kwa vitu kama vile mara moja moja sio mbaya, ameenda kuenjoy. Kwa hiyo Zari anakuja hatamuona. Hata kama atakuja kumsalimia na Mama Dangote, lakini yeye kwa bahati mbaya hatomuona kwa sababu atakuwa na shughuli zake zingine ambazo zitakuwa zinamfanya awe busy.
Watu wanajiandaa kuja kuangalia mwili halisi wa Zari bwana.
Wanafiki wa Mbeya. Wanasubiri hivyo kwamba waone kwamba live, na sasa hivi nisi inawezekana watu wengi sana ambao wataenda kupiga picha kumuona, yani kumpiga picha hata kwa mbali kwamba acha ni mzoom, mimi simu yangu ina zoom hata kama ni kilomita 6. Namsogeza afu naangalia, ona jamani hapa nipo mbali. Je, nikisogea? Kwa vitu kama hivyo ndo wanavisubiria kwa hamu.
Sasa kwamba you are so beautiful my lady, I like you. Kwa sasa kwamba Mombasa raha. Kwa sasa kwamba dada yako anataka vacation umpeleke Kibororoni. Mwingine anasema kwamba ehe, Mama T wewe ndo Zari the Boss Lady. Kwa sasa kwamba irudiwe rudiwe hiyo nimeipenda sana. Leo natoa idea nyingine, endeleeni kunifollow. Kwa sasa kwamba woman you are looking so fine. Kwa sasa kwamba Zari ni kiboko yao. Kwa sasa kwamba anasema kwamba wewe ni vacation tayari. Yaani wewe mwenyewe jinsi ulivyo ni vacation.
Haina haja ya kwenda. Haina haja ya kwenda.
Labda watu ndo waje kwako. E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.